Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Wassalatu wassalam ala nabiyyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in, amma ba'd. Ndugu Muislam, tukiendelea na kitab Sharhu Thalathatul Usul, sharh ya Sheikh Muhammad bin Saleh Al-Uthaymeen rahimahullah. Bado tuko katika anwa'ul ibadat, sampuli za ibada, na leo inshallah tutasoma an-naw'u rabi', aina nne ya ibada, nayo ni at-tawakkul, kumtegemea Allah subhanahu wa ta'ala. Wa huwa arba'atu anwa', nayo tawakkul iko katika sampuli aina nne. Qala rahimahullah Sheikh Muhammad bin Abdul Wahhab rahimahullah asema, wa dalilu tawakkuli qawluhu ta'ala, na dalili ya kumtegemea Allah subhanahu wa ta'ala ni maneno yake aliposema, wa 'ala Allahi fatawakkalu in kuntum mu'minin. Suratul Maida aya 23. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amesema, na mtegemeeni Allah ikiwa nyinyi ni waumini. Waqala, na asema katika aya nyingine, wa man yatawakkal 'ala Allahi fahuwa hasbuh, na anayemtegemea Allah Subhanahu wa Ta'ala yeye humtosha. Maneno kama haya Sheikh Muhammad bin Saleh Al-Uthaymeen rahimahullah aelezea, anasema at-tawakkul ala shay, kutegemea juu ya kitu, al-i'timadu alayhi, ni kutegemea kitu ambacho au kuweka matumaini, yale matumaini yako juu ya kitu kama hiko. Watawakkul ala Allah, na kumtegemea Allah subhanahu wa ta'ala, al-i'timadu ala Allah ta'ala, ni kumwamini na kumtegemea Allah subhanahu wa ta'ala peke yake, kifayatan wa hasban, yeye kama mtoshelezaji na yeye Allah subhanahu wa ta'ala wa kutegemewa, fi jalbi almanafi'i wa daf'i almadhar, katika kupata manufaa na vile vile katika kuondoa madhara. Wa huwa min tamami al-imani wa alamatihi, na jambo hili ni miongoni mwa ukamilifu wa imani na alama zake. Liqaulihi ta'ala, kwa kauli yake Allah subhanahu wa ta'ala amesema, wa 'ala Allahi fatawakkalu in kuntum mu'minin, na mtegemeeni Allah subhanahu wa ta'ala ikiwa nyinyi ni waumini. Wa idha sadaqa al-'abdu fi i'timadihi 'ala Allah ta'ala, na iwapo mja atakuwa mkweli katika kutegemea kwake Allah subhanahu wa ta'ala, kafahu Allahu ta'ala ma ahammahu, basi Allah subhanahu wa ta'ala atamtoshelezea katika yale ambayo kwamba yanayomhangaisha katika maisha. Liqaulihi ta'ala, kwa kauli yake Allah subhanahu wa ta'ala amesema, waman yatawakkal 'ala Allahi fahuwa hasbuh, na anayemtegemea Allah subhanahu wa ta'ala yeye humtosha. Ai kafihi, yani yeye Allah subhanahu wa ta'ala ndiye wa kutosheleza mja wake. Thumma tam'ana almutawakkila biqaulihi, kisha akamtuliza yule mwenye kumtegemea Allah kwa kauli yake amesema, inna Allaha balighu amri, hakika Allah subhanahu wa ta'ala anatimiza amri yake. Kwa hivyo fala yu'jizuhu shay'un arada, basi hakuna kitu kinachomshinda au kinachomzuilia huyu mwanadamu anachokitaka.
Kisha Sheikh sasa anatutajia sampuli aina nne za kumtegemea Allah. Anasema wa'lam anna tawakkula anwa', najueni ya kwamba kumtegemea Allah subhanahu wa ta'ala kuna aina mbalimbali. Al-awwalu, ama aina ya kwanza ya at-tawakkul, at-tawakkulu ala Allah ta'ala, ni kumtegemea Allah subhanahu wa ta'ala. Nayo ni vipi? Wa huwa min tamami al-imani wa alamati sidqihi, nako ni ile sehemu ya ukamilifu wa imani na ni alama ya ukweli wake. Wa huwa wajibun, ni jambo ambalo kwamba la wajibu. La yatimu al-imanu illa bihi, na imani haiwi kamili ila mwanadamu lazima awe nalo. Wasabaqa daliluhu, na tayari imetangulia dalili. Hii ndio aina ya kwanza, kumtegemea Allah. Athani, aina ya pili ya tawakkul, tawakkulu sir, ni kule kumtegemea Allah kwa siri. Yani vipi? Bi an ya'tamida ala mayitin fi jalbi manfaatin au daf'i madarratin, nayo ni mtu kutegemea maiti yule aliyekufa katika kupata manufaa au kuondoa madhara. Fahadha shirkun akbar, na hii ni shirki kubwa. Kwa sababu gani? Liannahu la yaqa'u illa mimman ya'taqidu, kwa sababu haitokei isipokuwa kwa yule anayeamini. Anna lihadha almayiti, ya kwamba huyu maiti tasarrufan sirriyan fil kaun, ana mamlaka ya siri katika ulimwengu. Wala farqa baina an yakuna nabiyan au waliyan, na hakuna tofauti kama huyo maiti ikiwa ni nabii au ni mtu mwema, yani walii, au taghutan aduwan lillahi ta'ala, au ikiwa ni mtu ambaye kwamba ni dhalim, yani adui wa Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa hivyo hii ni sampuli aina pili, atawakkulu sirri. Athalithu, sampuli aina ya tatu, atawakkulu ala alghairi fima yatasarrafu fihi alghairu. Ya tatu ni kumtegemea mwingine, kumtegemea mtu mwingine katika mambo ambayo huyo mtu mwingine anaweza kuyafanya. Vipi? Maa shuuri biuluwi martabatihi, pamoja na kuhisi ya kwamba au kutambua juu ya cheo chake, juu ya huu mtu akona hadhi fulani, akona cheo, anaweza nikamtegemea yeye akanisaidia. Wanhitati martabati almutawakkil alayhi, na kushuka kwa hadhi au cheo ya yule anayemtegemea, yule anayetegemewa. Mithl, mfano, an ya'tamida alayhi fi husuli almaashi wa nahwihi, mfano wake ni mtu kumtegemea mwingine ili apate riziki au mambo kama hayo. Fahadha naw'un min ashirki al-asghar, hii ni aina ya shirki ndogo. Yani mtu akawa amemtegemea fulani, huyu atanisaidia huyu. Kwa sababu gani? Liquwwati taalluqi alqalbi bihi wal-i'timadi alayhi, kwa sababu moyo wake unakuwa umeshikamanika, yani amemshika sana huyo mtu, na huyo mtu akawa unamtegemea kwa kiwango kikubwa sana kwamba huyo atanisaidia. Amma law i'tamada alayhi, sasa ama ikiwa mtu mathalan atamtegemea mtu mwingine, ala annahu sababun, yani kwamba huyo mtu ni kama ni sababu tu, wa anna Allaha ta'ala huwa alladhi qaddara dhalika ala yadihi, na kwamba Allah subhanahu wa ta'ala ndiye aliweka jambo hilo kupitia mkononi mwake, kwamba kupitia fulani utaweza kusaidika.
Basi fa inna dhalika la ba'sa bihi, basi hakuna tatizo katika hilo. Idha kana lilmutawakkili alayhi atharun sahihun fi husulihi, ili mradi tu huyo anayetegemewa ana mchango wa usawa, ana mchango wa halali wa kweli katika kupatikana kwa jambo kama hilo. Hii ni sampuli aina ya tatu. Ama sampuli aina nne, arrabiu atawakkulu ala alghair, ni kule kutegemea mtu mwingine. Fima yatasarrafu fihi almutawakkilu, katika jambo ambalo mwenye kumtegemea anaweza kulisimamia mwenyewe. Yaani wewe una jambo unaweza kulisimamia, lakini ukamwachia mwingine afanye nini, alifanye, ukawa unamtegemea, yani kama kumwakilisha mwingine. Vipi? Bihaithu yunibu ghairahu fi amrin, kwa namna ambayo anamwakilisha mwingine katika jambo. Tajuzu fihi niyabatu, ambalo jambo kama hilo uwakilishi wake, kumwakilisha mtu unajuzu ndani yake. Fahadha la ba'sa bihi, Sheikh anasema aina hii haina tatizo, bidalalati alkitabi wa sunnati wal ijma', kwa dalili ya Qur'an na kwa dalili ya sunna, hadithi za Mtume, na hata kwa dalili ya makubaliano ya wanazuoni, ijma'ul ulama. Faqad qala Yaqub, sasa Sheikh anatolea dalili ya Qur'an. Faqad qala Yaqub libanihi, basi Nabii Yaqub alayhi salatu wasalam aliwaambia wanawe, wale wanawe, wakati mara kwanza alienda akachukua chakula, alafu mara pili akawaambia, ya bunayya la tadkhulu min babin wahidin, enyi wanangu msiingie mlango mmoja. Wakati mara pili ndugu zake Yusuf, wakati alipokwenda mara pili, baba yao akawaambia msiingie mlango mmoja, kila mtu aingie mlango tofauti tofauti. Sasa Nabii Yaqub akamwambia, ya bunayya la tadkhulu min babin wahid, enyi wanangu msiingie mlango mmoja. Amemtegemea Allah subhanahu wa ta'ala. Alikuwa anaweza Nabii Yaqub kwenda mwenyewe, lakini akawatuma wanawe kwenda kuchukua riziki kama ile chakula. Vile vile dalili katika hadithi, wawakala an-nabiy sallallahu alayhi wasallam ala sadaqati ummalan wa hufadhan, na Mtume sallallahu alayhi wasallam aliwaweka mawakala, yani watu ambao kwamba waliowakilishwa juu ya sadaka, katika kutoa sadaka, na vile vile wafanyakazi na walinzi wake Mtume aliwaweka. Wawakala fi ithbati alhudud wa iqamatiha, na vile vile Mtume sallallahu alayhi wasallam akawaweka wale ambao kwamba waliokuwa wakithibitisha na kutekeleza adhabu za kisheria. Mtu amevunja sheria alikuwa anatekelezewa hudud. Wawakala Ali bin Abi Talib radhiallahu anhu fi hadihi fi hijjatil wada, vile vile Mtume sallallahu alayhi wasallam akamkabidhi Ali bin Abi Talib radhiallahu anhu katika hija ya kuaga, an yatasaddaqa bijuludiha wa jilaliha, ili kutoa sadaka ya ngozi zake na hata vile vile magunia yake, yani mashuka. Wa an yanhara ma baqiya min almi'ati, vile vile na kumchinja kilichosalia kati ya wanyama 100. Mtume alichinja, kuna wanyama 100 Mtume alichinja baada an nahara biyadihi 63, baada ya Mtume sallallahu alayhi wasallam yeye mwenyewe kuchinja kwa mikono yake wanyama 63, wale waliobakia akawakilisha wengine waendelee. Hii katika dalili ya sunna. Na kwa kumalizia, na katika dalili ya ijma, wa amma al-ijma'u ala jawazi dhalika, ama makubaliano ya wote maulama wote juu ya uhalali wa jambo kama hilo, fama'lumun min haythu aljumlati, ni jambo ambalo kwamba linalojulikana kwa ujumla. Basi namwomba Allah subhanahu wa ta'ala mpaka hapa atufahamishe zaidi na atujalie min alladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsanahu. Wa sallallahu ala nabina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallam.